Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa ni siku ya Jumamosi tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2024. Karibu sana kuweza kuzifahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa leo inahusiana na draw ya hatua 32 bora ya michuano kombe la shirikisho la Azam Sport Federation Cup, ambapo hapa na kuweza kukuletea kuweza kukujuza vile vilabu vikongwe hapa Tanzania kwa maana Simba na Yanga, ambapo mpaka hivi sasa ama hapo jana tunasema kwamba Simba na Yanga zimeweza kupewa mchechea tena katika michuano ya Azam Sport Federation Cup, kwa maana watu wakisema wameweza kupewa timu rahisi, ambapo kama ilivyo hapo jana draw ya hatua 32 bora ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sport Federation Cup imeweza kufanyika, huku vigogo wa Simba na Yanga zimeweza kupewa tena timu mchechea kwenye hatua hiyo baada ya awali kuzing'oa timu za ligi ya mabingwa wa mkoa, huku Housing ya Njombe na Tembo ya Tabora katika mechi za 64 bora. Simba iliyofumua iliweza kumpiga mabao 4 Tembo, ambapo imeweza kupanga kukutana na TRA ya kule Kilimanjaro na shiriki ligi ya First League, zamani ni ligi daraja la pili, ambapo wakati wa utetezi wa taji hilo Young Africans iliyoitupa nje Housing kwa mabao 5-1 imeweza kupewa timu ya Polisi Tanzania na shiriki ligi kuu ya Championship, zamani ikiitwa ligi daraja la kwanza. Katika draw hiyo iliyofanyika jijini Dar es Salaam pia iliweza kuhusisha mechi za hatua 16 bora kwa zile timu zitakazovuka salama hatua inayofuata 32 bora, ambapo mshindi wa mechi ya Young Africans na Polisi Tanzania atacheza na mshindi wa mchezo kati ya Dodoma Jiji na timu ya Biashara United. Aidha, mshindi wa mechi ya Simba na TRA kule Kilimanjaro atavaana na mshindi wa mchezo kati ya Mashujaa FC ya kule Kigoma na Mkwajuni FC, huku ratiba nyingine zikionyesha Azam FC itacheza hatua 32 bora dhidi ya Green Warriors na mshindi wa mechi hiyo ataamua na kati ya Mtibwa Sugar au Stand United. Mechi nyingine za hatua 32 bora zitazikutanisha Singida Fountain Gate dhidi ya ndugu zao ni Fountain Gate Talent, huku Coastal Union kule Tanga itaamua ama itaweza kumenyana na Mbeya Kwanza, huku Tabora United itaenda kucheza dhidi ya Namungo FC, huku KMC watoza maokoto wa jiji la Dar es Salaam watoto wa Kinondoni itaweza kumenyana vikali na Guinness, na Ihefu Sports Club itaweza kucheza na Mbuni FC. Mafando JKT Tanzania itaumana na TMA na Mongo pia itavana na Transit Camp, huku Kagera Sugar itaenda kumenyana vikali na Pamba Jiji. Kwa upande wa Geita Gold itaumana ama itaweza kumenyana na timu ya Mbeya City, huku kwa upande wa Rhino Rangers itaweza kukabiliana na Mabao FC, huku na kwa mujibu wa meneja mashindano kombe la shirikisho la Tanzania ama shirikisho la soka Tanzania TFF Baraka Kizuguto, mechi za raundi hiyo zitapigwa kati ya Februari 19 hadi 20, huku ikiwa ni mwezi wa pili huo, na washindi wataenda hatua 16 bora ili kusaka timu nane za kucheza robo fainali ya michuano hiyo ya kombe la shirikisho la Azam Sport Federation Cup kwa msimu huu, ambapo fainali ya kupata bingwa itapigwa siku ya mwezi wa sita ambapo ni tarehe 2 Juni, ambapo sasa huyu meneja wa mashindano ya shirikisho, meneja wa mashindano wa shirikisho la soka Tanzania TFF Baraka Kizuguto amesema katika raundi hiyo ya 32 bora timu zinazoshiriki ligi kuu zitakuwa nyumbani na kwamba kwa mechi za raundi ya 16 bado haijulikani zitachezwa lini, ila umma utatangaziwa rasmi. Hivyo ndivyo ambavyo Simba na Yanga zimeweza kupewa vibonde kwa namna nyingine tunaweza tukasema hivyo katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho la Azam Sport Federation Cup mwaka 2023 2024, ambapo hii imekuja mara baada ya kutoka katika kuwagaragaza zile timu katika mechi za awali hatua ya 32 bora kwenda hatua 16 bora, ambapo Simba iliweza kuwafunga Tembo mabao 4-0, huku Young Africans ikiweza kuwafunga Housing FC magoli 5-1. Melito Official Moto Msanuaji kule Instagram, Facebook unaenda pamoja na TikTok unapatikana kwa moja la Official Moto Msanuaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kote kunenda tunapatikana kwa moja la Mashishu_TV. This is Mashishu TV, the brand of East Africa.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.